Wakati ninakuja kwenye jambo hili, nasimamia jambo la bandari, tunalisimamia kwa misingi na maslahi ya kizazi kijacho cha nchi hii.
Nataka kuwaambia, sitaondoa mguu wangu katika hili kwa sababu najua Mungu ameniweka kwa wakati huu, mkataba huu hatutauelewa. Na ikabidi kufa, it is better that way. It is better to die for something you believe in. Sasa imefikia stage watu wana ujasiri, anaweza kiongozi kabisa akarudi mara tatu au mara nne kushangilia wizi na ufisadi. Mkataba huu sio mbovu, huu ni mkataba wa kijambazi na uvamizi dhidi ya sovereignty ya Tanzania.
Watanzania, mtu asikwambie kesi iko mahakamani. Hii ina sura mbili, za kisheria na za kisiasa. Mahakamani tunatafsiri vifungu, huku kwenye sheria tunamwambia Spika Tulia Ackson hatoshi, atoke. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hatoshi, atoke. Waziri Mbarawa hatoshi, atoke. Na mwingine, Mwanasheria Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa kutokutoka na kutueleza nini kilijiri, hatoshi, atoke.
Nimeuona huo waraka. Ni malalamiko ya mwanasheria mkuu dhidi yangu. Mimi niseme tu kwanza, siogopi na wala sibabaishwi kwamba kwa sababu mimi siishi kwenye vyeti. Sikuzaliwa kuwa wakili, ila mimi ni Mtanganyika. Haki yangu ya Utanganyika haiwezi kuzuiwa au kuwa controlled kupitia vyeti vya kitaaluma au matisho. Mimi sio mtu wa kutishwa. Kwa hiyo nimeona yale madai yake, nitayajibu ipasavyo. Moja tu tutashauriana na wateja wangu ambao nitaka niseme kwamba nafikiria kutokulijibu ni lile ombi lake la kunyang'anya vyeti vyangu vya uwakili nisiwe wakili. Hilo nafikiria naweza nikamwachia ili nimuonyeshe I can survive bila kuwa wakili.
Waache kupiga porojo. Waache porojo. Hili ni jambo la future ya nchi. Ni jambo muhimu na nyeti kitaifa. Mimi nitasimama kuhesabiwa. Kabla ya kuanza kuzungumza nilipiga gharama, sikuangalia nani yuko nyuma yangu, niliangalia kizazi chetu kijacho.